Ambayo ni shida sana na ambayo ndio yametufikisha hapa tulipo. Jambo la kwanza ni kutolipwa waamuzi. Waamuzi hawalipwi toka Januari 2019 mpaka leo tunavyoongea hapa, pesa ligi hawajalipa. Kuna waamuzi wanadai mpaka milioni 12, 11, 6, 7, 8. Unategemea nini? Waamuzi wanachukua pesa nyumbani kwao, wanakwenda kuwafanyia kazi hawa mabwana, halafu ndo maana yake nani mwenye mpira?
Ukimaanisha TFF. Ni TFF.
Ehe, lakini TFF hiyo ina chombo kinaitwa bodi ya ligi, ambao bodi ya ligi ndio wamekuwa wakitulipa. Hata mkimpigia Wambura kabla hajatoka atakwambia kama ni mcha Mungu kwamba toka Januari hawajalipa 2019. Kwa hiyo tumechezesha mpira katika hali ngumu sana. Waamuzi wanadaiwa, waamuzi wamekopa wengine huko. Unajua wote waamuzi hatujiwezi kwenye uwezo, si ndio, wa kifedha.
Ndio.
Manake unajua unakwenda kufanya kazi, unapata hela yako, unakuja kulipa deni, si ndio? Lakini fikiria mwaka mzima, mwaka mzima.
Naam.
Alafu sisi tunajigharimikia kila kitu brother. Tunapokwenda kwenye mitihani hatupewi hata maji ya kunywa, tunajinunulia brother. Kwa sababu hii ni kama kazi ya taifa, si ndio? TFF ni taasisi, manake taasisi iko chini ya serikali. Fanya kazi lakini hakuna kulipwa. Alafu hatupewi kauli nzuri brother, tunadharaulika. Ni vitu vya ajabu mno vinafanyika.
Na mnapowadai haki zenu wanasemaje TFF?
Brother, kuna mambo yanajitokeza. Kwanza unatishwa, halafu unaondolewa kwenye ratiba. Waamuzi tunaishi kwa hofu, sio hofu labda ya kufa au ya kufanya nini, hofu ya kwamba yani kesho yake kwenye mpira huijui, sawa. Unalazimishwa kwenda, ukitoa sababu kwamba siendi, unaondolewa.
Da.
Lakini wenyewe wanajilipa mishahara yao, hakuna anayedai hata mmoja.
Lakini waamuzi wanadai.
Waamuzi nadai toka Januari 2019 nakwambia.
Kwa mfano kama wewe pia toka kipindi hicho yani hawajakulipa yani.
Nakwambia hawajanilipa. Nimekwenda kuchezesha mechi moja ya daraja la kwanza ya Boma na Mlale. Yule bwana msimamizi anaitwa Mwanjala wa Mbeya alichukua hela yake kutulipa. Mimi tokea hapo sijacheza mechi kwa sababu tunakwendaje bila pesa, tunarudi bila pesa. Kwa hiyo tokea hapo mimi kwa kweli nilinyosha mikono, nikwambie kweli.
Na umenyosha mikono ukiwa unawadai kiasi gani?
Zaidi ya milioni 1 pesa ambazo mimi nimezitoa nyumbani kwangu brother.
Na ukiwa umechezesha mechi ngapi wewe?
Mpaka nisome kwenye karatasi kwa sababu mechi inategemea, kwa sababu sisi unalipwa nauli kutokana na umbali ulioenda kutoka kwenye mkoa wako mpaka kwenye kituo unakokwenda kufanya kazi.
Na mechi ambazo umekuwa ukizisimamia ni mechi za ligi kuu ama ligi daraja la kwanza ama daraja la pili au zote kwa pamoja?
Mimi nimekuwa nikisimamia ligi za daraja la kwanza. Mazingira kaka ni magumu. Unajua swala la hongo ni la mtu na mtu. Unaweza na wewe ukawa mshiriki kwenye mechi lakini usihusishwe. Nadhani umeshawahi kuyasikia. Yaani mnaweza mkawa pamoja mko watatu au wanne, lakini wakahusika wawili au mmoja, wengine msihusishwe. Yaani ni kutokana na wale wanavyotaka. Hilo mimi siwezi kulithibitisha, lakini kwa swala la mazingira ya kazi ni magumu, mtu asidanganye. Nadhani tukio la Shinyanga la waamuzi ulilisikia.
Ndio.
Ulilisikia walivyo mpaka polisi walifika pale kuhusu malipo.
Ndio wale ambao walizuiliwa vitu vyao kwenye loji waliofikia ya shilingi 7,000.
Yes. Nadhani ulisikia vizuri. Hizo zote ni kazia.
Ndio.
Wale nao ukiwauliza wana maneno ya kusema mengi. Watu wanapata shida brother.
Kwa hiyo hiki kitete ambacho waamuzi wanakutana nacho hivi sasa, wanafanya maamuzi ya ajabu kama mchezo wa jana, mechi ya Yanga na Lipuli. Kwa hiyo hiki ni kitete tu, stresi za kutokulipwa.
Bosi, ndio maana nakwambia wewe fanya kazi hapo, si umeniambia kwa WhatsApp?
Ndio.
Hebu niambie hujalipwa miezi 6. Hivi kweli akili yako itakuwa sahihi? Hebu niambie umekopa pesa huko SACCOS unadaiwa. Hivi kweli akili yako itakuwa sahihi? Unawaza kwamba ninapomaliza hii kazi hamna malipo tena. Hivi ni kweli akili yako itakuwa brother? Kwa mfano kama tukio hilo nalolisema, hivi inawezekanaje mwamuzi anayechezesha ligi kuu akafanya vitu kama vile, kama kweli akili imetulia?
Huyo ni mwamuzi wa
Ambayo ni shida sana na ambayo